Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، لقد انتشر في هذا الزمان الاحتفال بما يسمى عيد الميلاد أو البرث داي، حتى صار كثير من المسلمين يشاركون فيه تقليدا لغير المسلمين. إخواني في الله، ndugu zangu katika imani, laqad intashara fi hadha az-zaman, kwa hakika imeenea katika zama hizi ambazo tuko nazo, ambazo Mtume alayhi salatu wassalam amezitabiria mambo mingi katika mambo mabaya, na zimefika zama hizi, imeenea al-ihtifalu bima yusamma Eid al-Milad, limeenea jambo la kusherehekea kwa kile kitu ambacho kinachoitwa Eid au sherehe ya mazazi, kwa jina jingine wanaita wenyewe al-birthday, birthday, ati kusherehekea mtu siku yake ya kuzaliwa. Na mambo haya ni mambo ya makufar, Waislamu wakaiga. Hatta sara kathirun min almuslimin yusharikuna fihi, mpaka ikawa Waislamu wengi wanashirikiana katika jambo hilo la kusherehekea siku yake mtu eti siku yake ya kuzaliwa, taqlidan lighairi almuslimin, kwa ajili ya kuwaiga, hali ya kuwaiga wasiokuwa Waislamu. Limetoka wapi jambo la birthday? Wapi umeona wewe kwenye Uislamu kuna birthday? Sijui happy birthday to me. Wamaiga makafiri, duna an-nadhar ila hukmi Allahi wa rasuli fi dhalik, pasina na mtu kutazama, pasina na kuangalia hukumu ya Allah na mtume wake alayhi salatu wassalam kuhusiana na hukumu ya jambo hilo. Wao hawataki kujua wala hawataki kuangalia Uislamu unasemaje kuhusiana na suala la kusherehekea birthday, hawataki kujua. Na kila ambalo wanakatazwa wanadai vikanzu wamezidi au mawahabi wamezidi, kwa sababu tunafanya hivi dinan, kwa ajili ya dini lillah. Lazima tuwakanye Wote ni mtindo huu wa kuiga makafiri. Ayuha almuslimuna ibadallah, thumma inna hadhihi alihtifalat mushtamilatun ala at-tashabbuh bighayri almuslimin. Kadhalik ihtifalat hizi, kusherehekea huku kunakusanya sehemu kubwa au yote kujifananisha kwa ambao si Waislamu, kujifananisha na kufar, makafiri. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kadhalika, waqad naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an dhalik, na kwa hakika amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na jambo hilo la kujifananisha na makafiri. Yaqul, anasema alayhi salatu wassalam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote mwenye kujifananisha na watu fulani basi ni katika wao. Yoyote yule ambaye atajifananisha kwa mavazi yao, kwa mienendo yao, kwa tabia zao, kwa mila zao, desturi zao na mambo yao yote, dini yao, basi huyo ni katika wao. Leo Waislamu wangapi wanasherehekea birthday? Mtu jibaba jizima lina sharubu na ndevu, utaona linaweka katika status happy birthday to me. Jibaba jizima halioni aibu, na jimama jizima lishakubuhu lina wajukuu, linaweka katika status happy birthday to me. Pumbavu kweli kweli, hana hata akili wala kuzingatia wakati gani ataondoka katika dunia hii. Na Allah pale alipokuwa akimsemesha mtume wake alayhi salatu wassalam, walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum, wala hawatakuwa radhi mayahudi na manasara wa Kristo mpaka wewe Muhammad ufuate mila zao. Leo Islam tumebakisha nini? Mambo yote tunawaiga makufar asilimia kubwa. Mtoto akizaliwa atakiwa afanywe hakika kama anavyosema Swahili, ambao ni hakika, atakiwa afanyie siku ya saba, ndio sunna. Kama ni mwanamume achinjiwe mbuzi wawili, kama ni mwanamke achinjiwe mbuzi mmoja. Leo hufanyi wewe sunna hii, hata unaenda kufanya happy birthday mkisha milioni 1 unatumia, hali ya kuwa mbuzi anauzwa 150,000, 200,000, humfanyii mtoto wako hakika yake, lakini unaenda kumfanyia jambo la uzushi, jambo la kuiga makafiri unafanya. Mtoto anatengezewa jikeki kilo 8 au zaidi ya hapo, na misherehe mengine ya kipuuzi, na yeko katika mastatus mapicha, na katika jambo ambalo wachawi na washirikina na waganga wanalitumia zaidi ni haya mapicha yanayowekwa katika mastatus. Wanachukuliwa picha ile, anafanywa sihiri mtoto, mtoto anaumwa au anafanywa kijicho, mkisha mwanangu ati aumwa, wewe mwenyewe kwa ujinga wako temu wote wameweka katika mastatus. Ibadallah, walaqad sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika amesema kweli Mtume alayhi salatu wassalam, fima rawahu al-Bukhari wa ghayruhu, katika yale ambayo amepokea Imam al-Bukhari na wengineo katika aimma, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala latattabi'unna sanana man qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law salaku juhra dabbin lasalaktumuh. Qila ya rasul Allah al-yahud wan-nasara qala faman ay faman ghayruhum. Rawahu al-Bukhari. Wa hakika amesema kweli Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari fi sahihi, kadhalika na aima wengine, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu warda, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, latattabi'unna sanana man qablakum, wa hakika wallahi wallahi mutafuata menendo ya wale waliopita kabla yenu, shibran bishibrin, shiburi kwa shiburi, wa dhira'an bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa, hatta law salaku juhra dabbin, hata kama watashikilia na kuingia Katika shimo la mburukenge, basi la salaktumu, na nyinyi Waislamu mtawaiga, mtaingia huko huko. Qila ya Rasulullah, masahaba wakishangaa kwa sababu Uislamu ulikuwa na izza, una kuwa, una shauka, Uislamu una nguvu kipindi hicho. Masahaba wakashangaa. Qila, pakasema kuulizwa, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, alyahudu wan nasara, je, sisi itafikia wakati tuwafuate Mayahudi na Manasara katika mila zao, katika dini zao, katika menendo yao? Qal, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, faman, basi ni nani kama si hao? Ai faman ghayruhum, ni nani kama si Mayahudi na Manasara mutawafuata nyinyi? Ibadallah, wa fi riwayatin ukhra للإمام الترمذي أبي عيسى محمد بن عيسى في سننه، na riwaya nyingine ambayo amepokea al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Isa katika sunani yake, wa hasanahu al-Albani rahimahullah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Israil hadhwa na'l bin na'l hatta in kana minhum man ata ummuhu alaniya lakana fi ummati man yasna'u dhalik. Allahu akbar. Katika riwaya nyingine ambayo amepokea al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Isa at-Tirmidhi katika sunani yake, wa hasanahu al-Albani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ya'tiyanna ala ummati, watayafanya na wataendea katika umati wangu mimi, ma ata ala bani Israil, yale walioendea na kuyafanya banu Israil, hadhwa an-na'l bin na'l, usawa wa kiatu, usawa wa kiatu, maana yake sawa kwa sawa, watakachokifanya wao na wao watafanya, wataiga Waislamu. Mtume alayhi salatu wassalam kisha akatoa mfano hatari, akasema hata in kana minhum, hata kama atapatikaniwa miongoni mwao Mayahudi na Manasara, minhum ay min bani Israil man ata ummahu alaniya, muendea mama yake mzazi dhahiri shahir, wazi wazi, akamuingilia akamzini mama yake mzazi katika Mayahudi na Manasara, kama atatokea huyo, basi lakana fi ummati, basi atapatikaniwa katika umati wangu mimi, man yasna'u dhalik, atakayefanya hivyo. Kwa nini? Bisababi shiddati tashabbuhi bilkuffari, kwa sababu ya ile mtu kushikamana sana kujifananisha na makafiri. Atapatikaniwa Muislamu, Yahudi fulani, Mkristo fulani amemzini mama yake pale dhahiri shahiri, na mimi nitafanya. Waislamu wangapi leo wanavaa misalaba, wanajinasibisha na Uislamu? Hawakuna. Waislamu wangapi wanakata viduku? Waislamu wangapi leo happy birthday? Wangapi wajinga hawa wako wangapi? Waislamu wangapi leo hata naye akizaa mtoto wake atapelekewa maua ati anapewa pongezi? Wangapi wanafanya ujinga huo? Tuna lipi lililobakisha? Mavazi yetu ya Mayahudi ya Manaswara, masherehe yetu ya harusi Mayahudi na Manaswara, magoma kuanzia alfajiri mpaka usiku, magoma, mtu anakodi mziki milioni 1, lakini karamu anashindwa kulisha hata tende, au karamu atatulisha pembe pembe pembe, lakini migoma atakodi milioni 2. Wako wapi leo Waislamu? Mpaka wajiuliza hii ni sherehe ya Waislamu au ni makafiri au kina Johnny na Peter? Hati happy birthday to me, ujinga kabisa. Tena ndugu zangu Waislamu, waqad balagha ba'd an-nas fi at-tashabbuh bil kuffar, kwa hakika wamefikia baadhi ya Waislamu na baadhi ya watu katika kujifananisha na makafiri kiwango ambacho cha hali ya juu kabisa, mpaka hudhanii wewe leo kafiri katika mpira akikata mkato fulani naye atakuja kukata. Kafiri anajiita jina fulani naye atajiita jina hilo la kafiri, na tena ataona fahar kuitwa jina la kafiri fulani. Wallahu musta'an, na Allah ndio mwenye kutakuwa msaada. Lakini vijana wingi na Waislamu wingi, upuuzi huwa kuiga makafiri umeenea, hasa hili suala la happy birthday linaudhi katika mitandao, social media, sijui status utaona wameweka. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwata al-iman, wa inna mimma yanbaghi at-tanbihu alayhi Anna almuslima idha arada an yashkura Allah ala ni'mati al-umri falaysa dhalik biiqamati al-a'yad wal hafalat, wa inna mimma yanbaghi, na hakika katika mambo ambayo yanatakikaniwa na ambayo atambihu alayhi, kutakikaniwa kutolewa utanibahisho juu yake na uzinduzi juu yake, anna almuslima, hakika muislam, idha arada an yashkura Allah, akitaka pindipo kumshukuru Allah, ala ni'mati al-umri, juu ya neema ya umri aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, falaysa dhalika biiqamati al-a'yad wal hafalat, basi jambo hilo halifanywi kwa kuwekwa sherehe na hafalati tofauti tofauti za happy birthday. Ukitaka kumshukuru Allah juu ya umri wako usifanye hivyo. Wa innama yakunu bi ta'ati Allah, na hakika si vinginevyo inakuwa kwa kumtii Allah, wal muhafadhati ala sala, na juu ya kuzihifadhi sala na kudumu juu ya sala, kadhalika wal ikthari min dhikrillah, na kukithiri kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wat taubati min adh-dhunub, na kufanya tauba kurudi kwa Allah katika kutokana na madhambi, kadhalik wastighlali al-umri fima yanfa, na kutumia umri mtu muda wake katika yale mambo ambayo yenye kumletea manufaa katika dunia yake na akhira yake, wala si happy birthday la ujinga mwingine, bali watakiwa mshukuru Allah kwa sababu kwanza umri ukisogea na kaburi ndio linasogea. Sasa wewe una miaka 60, happy birthday ya nini sasa wewe? Baada ya kufanya istighfari na tauba kurudi kwa Allah. Ibadullah, يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بس والعصر، نعابنا الأسير، نعابنا زاما، إن الإنسان لفي خسر، hakika ya mwanadamu wote yuko katika hasara. Ay jinsul insan lafi khusr, mwanadamu yote yuko katika hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini. Allah akafanya istithna akawavua, isipokuwa wale ambao wameamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema. Yaqulu al-imam al-mufassir al-kabir al-imam al-Baghawi al-Shafi'i rahimahullah, alipokuwa kitafsiri aya hii anasema innal insana lafi khusr, ay khusranin wa nuqsan, mwanadamu yuko katika hasara na kupungua umri wake na kupungua mambo yake, yuko katika hasara. Al-khusran, na hasara iliyokusudiwa hapa, ai maana yake dhahabu ra'si mali al-insan, ni kwenda na kuondoka ile rasilimali ya mwanadamu. Dhahabu ra'si mali al-insan, ni kuondoka rasilimali ya mwanadamu. Ndio ipi hiyo? Fi halaki nafsihi wa umrihi bil maasi, fi halaki nafsihi wa umrihi, katika kuupoteza na kuuangamiza nafsi yake na umri wake, bil maasi, kwa kufanya maasi. Hii ndiyo hasara kubwa sana. Kisha akasema wa huma akbaru ra'si mali, na viwili hivyo nafsi yake na umri wake ndiyo vitu viwili vikubwa kabisa katika rasilimali ya mwanadamu. Nafsi ikiondoka una nini wewe? Umri ukiondoka una nini wewe? Ndio maana salaf wakasema alwaqtu kasayf, wakati ni kama upanga, illam taqta'uhu, kama hujaukata wakati huo, yaqta'uk, utakukata wewe. Ati muislamu anakaa anapoteza muda. Muislamu una muda wa kupoteza? Una muda kusema happy birthday wewe? Kadhalika ibadullah, fal'umru ra'su mali almu'min, umri basi ndio rasilimali ya muislamu. Wa kullu sanatin tamdhi, na kila mwaka unapoondoka na kuondoka, min umurihi, katika umri wake muislam na mu'min, tuqarribuhu min al-akhirah, basi tambua unamkaribisha muislamu huyo na unamweka karibu na akhira na katika kaburi lake. Hapana happy birthday. Wewe umeongeza umri, maana yake ndio umepungua, si umeongeza, umepungua. Unasherehekea nini sasa? Una akili wewe? Umri unapungua, unasherehekea baada ya kulia. Mlilie Allah kutokana na madhambi yako, wewe unasherehekea. Walidhalik kana ba'du salaf, na kwa ajili hiyo ndio walikuwa baadhi ya salafu salih, yaqul, ilikuwa wanasema Ma min yawmin, hakuna siku yoyote duniani, yanshaqu fajruhu, ambayo inachomoza alfajiri yake, illa wayunadi, isipokuwa siku hiyo inanadi na kusema, yabna adama, ewe mwanadamu, ana yaumun jadidun, mimi ni siku mpya, wa ala amalika shahidun, na juu ya matendo yako utakayofanya siku ya leo mimi ndiyo shahidi wako siku ya kiyama. Maana yake siku itakuwa laka au alaika, itakutetea mbele ya Allah au itakuwa dhidi yako siku ya kiyama. Wa ala amalika shahidun, na juu ya matendo yako mimi ni shahidi. Fatazawwad minni, basi zidisha zawadi kutoka kwangu, fanye matendo mema. Fa inni, kwa sababu hakika yangu mimi, la a'udu ila yaumil qiyama, nikiondoka siku ya leo sitorudi tena mpaka siku ya kiyama kukutolea ushahidi wewe. Ijumaa ya leo ikiondoka haitorudi tena milele, itakuja Ijumaa nyingine, lakini sio hii. Kwa tutende matendo mema, hakuna happy birthday na upuuzi mwingine kwa Muislamu. Muislamu unapata madhambi, unaiga makafiri, unahamasisha kuiga watu makafiri, unaweka status mtoto wako anapata na kijicho na mambo mengineyo, kisha unaweka happy birthday, kisha baadaye ukitoka nje unaomba buku, ustazi ngee buku, wewe unalo ile buku, mbona unafanya happy birthday na upumbavu mwingine? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina.